Hawa si wasichana waliofika kwenye ufuo wa Malindi kubarizi tu, wako kazini, na kila anapopita mtalii wa kigeni wanamwangalia wakitumai atataka kufanya ngono nao. Watoto hawa wana umri wa miaka 15 na 16. Kwa hivyo niliwafunika kwa kanga ili wasijulikane. Waliacha shule na wamekuwa makahaba kwa miaka kadhaa sasa.
Uko na marafiki zangu mabichi boy niliwatuma, akipata mzungu anaambia. Sasa kama amepata ndo ananipigia simu, waje kuonana na huyo mteja yuaenda. Kama ni 5,000 yuwakupa waenda, saa nyingine hutaka mpaka kwa nyuma umpe, lakini upate pesa.
Anasema kwa mwezi mzuri anaweza kupata mteja kila siku. Wateja wake wengi wana umri wa miaka 50 hadi 80.
Kwa hii kazi.
Na sio wasichana tu. Mvulana huyu ana miaka 17. Yeye hutoa huduma za kuwakanda watalii. Baadhi ya wateja wake wa kike huitisha pia ngono.
Mzungu kama pengine hataki kwenda lodge, anaona ni mbali, tunampeleka tayari huku huku beach.
Kijana mmoja maarufu Beach Boy alinielekeza hadi katika mapango ambapo watoto makahaba hukutana na wateja wao. Anasema hoteli haziruhusu watoto kama hao kupata vyumba, kwa hivyo wanaambulia kujificha mahala kama hapa.
This one, where they come and lie and have sex.
Ni jambo la kushangaza kwamba watalii watasafiri kutoka nchi za mbali na wanapofika hapa Malindi wanawachukua watoto wadogo na kuingia katika mapango kama haya. Lakini la kushangaza zaidi ni kwamba watu watakuwa wanapita hapa bila hata kuchukua hatua yoyote. Ofisi ya kuwalinda watoto imesema wamefanya kazi na mahoteli ya pwani kukomesha ukahaba unaohusisha watoto. Lakini hatua hiyo imewafanya wahusika kutafuta mahali pasiri wanapoendeleza biashara hiyo.
Wanaona wale watu ambao ndio role model kwao ni wale watu ambao wameacha shule akaolewa na mzungu, na sahii pengine anapeleka gari kubwa, pengine anaishi kwa nyumba nzuri. Sasa yeye pia naye hata ukienda ukimwambia ni aende shule asome, haoni maana ya kwenda shule akasome, kwa sababu anaona njia rahisi ni ile ya kuolewa na mzungu na kupata pesa haraka.
Anasema baadhi ya wazazi wanajua wanavyofanya watoto wao, lakini hawachukui hatua kwa kuwa wanapata pesa. Kitengo cha polisi wa watalii wanaoshika doria katika fuo pia wamekosolewa kwa kuchukua hongo kutoka kwa watoto hao. Hata hivyo, polisi mjini Malindi walisema hamna mtu yeyote aliyetoa ripoti kwao. Kampeni ya kukomesha ukahaba miongoni mwa watoto sasa umeenda mashuleni, lakini ikizingatiwa kuwa watoto hao wanalipwa pesa nyingi kushinda walimu wao, changamoto ni kubwa. Ansoi, BBC, Malindi.